Mtazamaji wa Kigahe Media TV, ni kusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia vile vile kushare video hii ambayo unaitazama kwa wakati huu. Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la John aliyopo huko mkoani Arusha katika maeneo ya Kitanzini, anayejishughulisha na shughuli za usukaji wa nywele amekutwa ofisini kwake akiwa amefariki, na mashuhuda wengi wanadai kijana huyu alifika kazini na huku akiwa amelewa, lakini kaka wa ama ndugu yake ama rafiki yake wa karibu wa kijana huyu alikwenda kuthibitisha ama kuangalia tukio hilo lilivyotokea ni namna gani ambavyo limeweza kutokea, lakini anasema chanzo kikubwa ambacho kinadaiwa kuwa ni kisababishi cha kifo hiki ni pombe ambazo alikuwa amelewa ama wakati mwingine alikuwa na msongo wa mawazo. Lakini baada ya tukio hilo kutokea, shuhuda mojawapo ambaye anaitwa Jennifer, yeye alifika saloni hapo na kumkuta kijana huyo akiwa anagaragara katika maeneo ama katika makontena ya kuoshea nywele, na hatimaye yeye hakutambua ni kitu gani ambacho kimemsibu kijana huyo, na ndivyo alivyochukua hatua ya kwenda kumtafuta mlinzi wa eneo hilo na kumuuliza ni kitu gani ambacho anakifanya huyu kaka ambaye kwa jina anafahamika John, ambaye kwa sasa ni marehemu. Lakini mlinzi alipoona hatua hiyo, basi aliamua moja kwa moja kwenda kumwita ndugu yake wa jirani ambaye alikuwa anafanyia maeneo ya car wash na kumwita kushirikiana kutambua ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwa kaka huyu. Hatimaye alipokuja ndipo ilipofahamika kaka huyu ameweza kufariki, na chanzo kikubwa kikitajwa kuwa ni ulevi wa pombe ambayo alikuwa akiitumia. Hii ni Kigahe Media TV, na ni kusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video mbalimbali ambazo zinakuwa zinatolewa na Kigahe Media TV. Ni kwa udhamini mkali na kwa udhamini bomba ambao tunadhaminiwa na Asas Group, bila kusahau Kigahe Family Company Limited wanatuunga mkono. Ni kusihi tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia vile vile usisahau kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa Instagram, Facebook, YouTube pamoja na LinkedIn kwa jina la Kigahe Media TV. Na mimi ni Kigahe Lamek ambaye nimekuletea taarifa hii kutoka kule mkoani Arusha, ambako hivi sasa inajulikana mkuu wa mkoa wa Arusha huko ni kiongozi na sio Paul Makonda kama ilivyozoeleka, huku wadudu ama watu wa mkoa wa Arusha wakiwa wamechukulia fomu bwana wetu Paul Makonda kwa ajili ya kugombea ubunge katika jimbo la Arusha kule. Mimi ni Lamek Kigahe ama Ango Kigahe, mzee wa Special Mic, mzee wa Nico Site. Basi nimekuletea fununu hizi ambazo zimetoka kule mkoani Arusha.